Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar.
La ilaha illallah, wallahu akbar.
Allahu akbar
walillahil hamd.
نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو جل جلاله الرحمن الرحيم الملك القدوس
جل جلاله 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 جل جلاله.
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو الحي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. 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 محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لحمة ونفس عدد وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. يا الله يا الله يا هو يا حق يا حي يا قيوم يا قهار. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا ربي اغفر لي لسيدي حبيبي طه أحمد. اللهم ارحم شيخنا سيدنا عبد القادر. اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
سبحان الله بحمده.
سبحان الله العظيم.
سبحان الله بحمده.
سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. أستغفر الله وأتوب إليه. ربنا اغفر لنا وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين.
آمين.
ربنا اغفر لنا وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا اغفر لنا وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا اغفر لنا وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا اغفر لنا وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. سبحانك إنا كنا من الظالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أعذ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من شر الدنيا والآخرة، من شر الدنيا والآخرة، من شر الدنيا والآخرة، من شر الدنيا والآخرة. اللهم اهدنا صراط المستقيم.
آمين.
Ya muqallib alqulubi wal absar thabbit qulubana ala dinika ya qadiru ya hafidh ikfina sharra alhasidin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya karim ya rahim irhamna anta arrahmanir rahim, irhamna anta arrahmanir rahim, irhamna anta arrahmanir rahim. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Ya hayyu ya qayyum ya malikal mulki ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sayyiduna Mukhtari Maulana, Sayyiduna Mukhtari Maulana. Al-Fatiha.
Tunaingia katika milango ya kuondosha uchawi sasa katika miili yetu. Kama unahisi uchawi huko tumboni, shika tumboni. Kama unahisi uchawi huko kichwani, shika kichwani. Kama unahisi uchawi huko mguuni, kamata mguuni. Na kama unajihisi mazonge, kamata ile sehemu ambayo unahisi na mazonge, kwa sababu hii ni dua maalumu ya kubatilisha uchawi na kuondosha uchawi na nuksi katika miili yetu. Majini wamefunguliwa, na toka siku ya jana wako ambao wamekutana na jini mmojawapo akiwa anaitwa jini Mufraq. Jini Mufraq ni katika moja ya majini ambao wanatawala siku ya sikukuu na wamekuwa wakileta athari kubwa sana kwa wanadamu. Kwa hivyo kamata maeneo ambayo unahisi ni hatarishi, yanaweza yakakuletea matatizo makubwa. Tutakapokuwa tunasoma hizi aya za kubatilisha asihru wasihru, asihru wasihru, kazi yako wewe kubwa itakuwa ni kushika hayo maeneo. Hiki ni kisomo maalum cha kubatilisha uchawi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Musa ataquluna al-haqqa lamma ja'akum as-sihru hadha wa la yuflihu as-sahirun. Amin. Wataba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra ويعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء والزوج وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. آمين. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا، ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. آمين. لاهية قلوبهم وأصروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون. آمين. قال آمنت له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لا قطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولا أصلبنكم أجمعين. آمين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. آمين. وإذ كففت بني إسرائيل، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. آمين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت، من بعد الموت ليقولن الذين كفروا،
In hadha illa sihrun mubin.
آمين.
Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin.
آمين.
Falamma ja'ahum Musa biayatina bayinati qalu ma hadha illa sihrun muftar wama sami'na bihadha fi abaina alawwalin.
آمين.
وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
آمين.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
آمين.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
آمين.
وإذ تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
آمين.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
آمين.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
آمين.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. آمين. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
آمين. آمين.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
آمين.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
آمين.
كذلك ما آتى الذين من قبله من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
آمين.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إنا كنا نحن الغالبين.
آمين.
وألقي السحرة الساجدين.
آمين.
فلما جاء السحرة قال له موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
آمين.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
آمين.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
آمين.
لعل نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
آمين.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إنا كنا نحن الغالبين.
آمين.
فألقي السحرة الساجدين.
آمين.
فألقي السحرة الساجدين.
آمين.
فألقي السحرة الساجدين.
آمين.
قال موسى أتقولون الحق لما جاءكم السحر هذا ولا يفلح الساحرون.
آمين.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بالسحر عظيم.
آمين.
قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصايهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى أفالسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
آمين.
إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
آمين.
أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتوب علينا ya Maulana innaka anta tawwabur rahim.
آمين.
Ya Ilahi, mikono tumenyanyua, twatakayo kwako wayajua, utukinge na wachawi wabaya, utukinge na vijicho, ututakabalie dua letu, utukinge na mashaitani, utukinge na wachawi wanaotuzunguka, utukinge na majirani wabaya, utukinge na mahasidi.
آمين. آمين. آمين.
Ya Ilahi, dua letu hili wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wote tutakabalie dua letu ya Rabbi. Hatuna mola wa kumuomba isipokuwa ni wewe, hatuna mola wa kumlilia isipokuwa ni wewe, kwa baraka na utukufu wa kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, kwa nia zote na haja zote dhikidhie, dhikidhie haja hizi ya Rabbi, ikiwa ni haja za kheri, ikiwa ni nia za kheri, utukinge na mashaitani wabaya na waja wabaya, utujalie saumu zetu kuwa ni makuburi ya Rabbi, utupe afya ya Rabbi yenye mwongozo sahihi, kwa baraka na utukufu wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bifadhili.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah tuitikie amin. Sheikh Abdul Aziz atumalizie dua. Dua. Dua Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفج به الكرب وتقضى من الحوائج وتنار به الرغائب وحسن الخواتم وأسس الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. الله يا رحمن، الله يا رحيم، الله يا قدوس، الله يا برهان، الله يا عزيز، الله يا جبار، الله يا مجيب، الله يا قريب، الله يا رزاق، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا على ذكرك وشكرك عبادك الصالحين. اللهم أنت الشافي، أنت المعافي، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. خير قريب وشر بعيد، خير قريب وشر بعيد، خير قريب وشر بعيد، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Kwa hiyo ni vema dua yetu hii ambayo tumeifanya siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza baada ya kumaliza Ramadhani, na wengine wakiwa katika ibada ya sita, basi Mwenyezi Mungu aendelee kutupa kheri na kutukinga, tuseme inshallah. Wale ambao wako nje ya nchi sehemu mbalimbali, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa, Malawi, Swaziland, Zimbabwe, Amerika, Canada, London, Dubai, Omani, Falme za Kiarabu, Katari, Doha, basi dua hii mtaendelea kuifuatilia kama ilivyo, na vizuri ukaendelea kusubscribe YouTube ya Sharif Majini na ukaendelea pia kushare na wenzio ili waweze kupata dua ya kujikinga na uchawi pamoja na nuksi, kujikinga na uchawi pamoja na nuksi. Lakini alhamdulillah, tukiwa katika dua hii leo, kuna jambo muhimu ambalo tutaligusia kwa siku zijazo, wiki takribani 3-4, ni kwamba tutakuwa na ndugu zetu mbalimbali ambao tunasema kwamba ni walemavu wa macho au vipofu. Tutakuwa na nani? Vipofu ambao ni vipofu wa macho, lakini pia tutakuwa na walemavu. Naomba mnisikilize watu wote ambao mko hapa na mko nje ya nchi. Lakini pia tutakuwa na walemavu, ambapo walemavu hawa na vipofu hawa tumewachagua kwa idadi ndogo, wafike kuanzia 150 au wafike 200, ambapo kusudio la kituo chetu kwa dua hiyo ambayo tutakaoifanya sisi, tutakusudia tutoe kafara ya sadaka ya chakula. Kafara ya sadaka ya chakula. Lakini kafara hiyo ya sadaka ya chakula sio kwamba tunawapikia hapa wale, hapana. Tutakusudia tuwanunulie mchele walau kila mmoja apate kilo 5 5, apate kilo 5 5 kila mmoja katika watu 150 au 200. Watakuja hapa wakiwa ni walemavu wa macho na wengine wakiwa ni walemavu wa maungo, bimaana miguu pamoja na mikono. Sadaka yetu tumeona kituo cha dua tuwape hawa, na litakuwa jambo la kheri sana tukiwapa hawa sadaka, haswa wale wasioona na wale walemavu. Kwa hivyo tutakuwa nao hapa, tukio litakuwa ni mubashara, tukio kubwa. Na mpaka sasa hivi baadhi ya wafadhili wetu tumeshapata magunia yale makubwa ya michele mawili. Kuna magunia mawili yale ya kilo 100 100, magunia makubwa, mchele safi. Nia yetu tufanye dua ya kafara ya chakula, dua ya riski. Yoyote ambaye anayependa kuchangia, aliyekuwepo nje ya nchi, ndani ya nchi, hesabu yetu kwa udogo tunataka magunia 10 ya mchele. Tayari tuna magunia mawili, maana yake kuna magunia bado 8.
Zitapekitiwa katika vifuko maalumu vya kilo 5 5, kila mmoja apate kilo 5. Na imani wale watu wakila na wakimshukuru Mwenyezi Mungu wakisema alhamdulillah, la in shakartu la azidanakum, kishukuru Mwenyezi Mungu anakuzidishieni. Nakupa kazi wewe unaishiriki hapa katika dua. Wewe unaishiriki katika dua. Una ndugu yako na jamaa yako anataka hizi kheri, nenda sokoni Tandale, nenda sokoni kule Stilio, si wapi kunaitwa Tandika, kanunue gunia moja la mchele wa kuanzia shilingi 2000. Usilete mchele wa bei rahisi, lete gunia. Ilo gunia la mchele sio la kumpa Sharifu. Mimi nina michele mingi sana imejazana. Tena alhamdulillah, nashukuru mwaka huu kiwanda cha NIDA kile ambacho kinashughulika na masuala ya nguo kimenipatia sukari, kimenipatia mchele, kimenipa tambi, kimenipa ngano za kutosha tu, ambazo mimi katika familia yangu niko mwenyewe na mke wangu na watoto wawili, wanatosha. Kwa hiyo usitegemee kwamba ukileta gunia la mchele kwamba eti migunia yote hii share kainayo. Mimi nina mchele wa kutosha, tena mchele mzuri wa basmati. Tunawakumbuka hawa ndugu zetu kwa faida yenu nyinyi na faida yangu mimi na faida ya watazamaji na faida ya watu waliokuwa nje ya nchi. Magunia 8 ya mchele ili tuwape kilo 5 5. Na ninapowaambia hii dua ya riziki nina maana kubwa, kwa sababu haya ni maono maalum. Dua ya riziki, tuwaite hawa ndugu zetu vipofu, tuwaite hawa ndugu zetu walemavu wasiotembea au wanatembea kwa tabu, waje hapa. Zaidi ya 200 watakuja. Ukishindwa wewe kuchangia, wenzio watachangia. Mimi sitaki pesa yako, nenda kanunue mchele, gunia moja ni zaidi ya 180,000. Libebe lile lilete, nunua magunia mawili, nunua magunia matatu. Sisi kazi yetu tutaenda kiwandani kununua mifuko ya kilo 5 5, tutapeki peki mule, na kama itawezekana yuko mfadhili wa nje ya nchi atununulie mafuta yale madogo, kuna vichupa vile vidogo, ili mtu akigewa mchele apewe na mafuta madogo. Nakumbuka yale sio lita ngapi, kama ya shilingi 5,000. Tuwape, tuletee hapa mafuta ili tuwape. Hii ni dua maalum. Tumeshachinja sana ng'ombe, tumeshachinja sana mbuzi. Sasa tunataka tuwape watu chakula wanaostahili, kwa sababu maisha yao ni magumu mno. Wewe leo Mwenyezi Mungu amekupa neema ya macho, unaona. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya macho, unaona, unajua cheusi, unajua cheupe, unajua chekundu, unajua cha kijani. Lakini kuna mtu mboni zake za macho zaidi ya kuona, anapigwa na jua usiku na mchana, hana kingine anachokijua. Anaishi kwa hisia ya ubongo wake mkubwa wa medula oblongata. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa macho unaona, lakini kuna mtu haoni, anahitaji msaada. Akikaa yule akila mchele siku 5 siku 6, anashukuru Mungu, na wewe uliyetoa utasaidika kwa mambo mengi sana. Hakuna kitu kizuri cha kumsaidia mtu kama chakula, kina maana kubwa sana. Kwa tumeona kwamba tununue tupekti, alafu tukishapekti watu wapatiwe. Tunatoa ibra kwa matajiri sehemu mbalimbali duniani waweze kuwachangia watu wenye haja wako, wanaohitaji kusaidiwa wako, na mtu mwenye kutoa Mungu anamsaidia zaidi. Tukiwapa mchele kilo 5 5 utakuwa umefanya sadaka kubwa sana, na ndio nia tumetia mchele. Viko vitu vingi vya kutoa. Kwa hiyo tuna magunia mawili na bado watu gunia moja linaenda mpaka 180,000 kama sikosei, pamoja na ubebaji maksimamu fanya 200,000 gunia moja, fanya 200,000, ambayo 200,000 we mtu wa nje ya nchi au wa ndani ya nchi ukiichange hiyo ni sawa sawa na dola 100. Dola 100 ndio. Dola 100 wewe inaweza ikakusababisha kukufanya kushindwa kuchangia tukanunua magunia 10 ya mchele, ambao umechezea dola ngapi katika maisha yako? Umechezea paundi ngapi katika maisha yako? Umechezea shilingi ngapi katika maisha yako? Umechezea euro ngapi katika maisha yako? Hii dola 100 tu itakushinda kununua ukasema mimi natoa dola 100. Yupo mtu pia anaweza akatoa hata dola 1000. Yupo mtu anaweza akatoa hata dola 2000 akasema hii kanunueni mchele. Kinachotoka huwa tunakikabidhi, na tunakikabidhi kwa sababu hawa walemavu watakaokuja 100 na walemavu wasioona watakaokuja 100, Wakipata riziki wakishukuru, wewe mtoaji Mungu anakuongezea zaidi. Uwe Tanzania unapanda cheo, uwe Uganda unapanda cheo, uwe Dubai unapanda cheo, uwe Kenya unapanda cheo, uwe South Africa unapanda cheo, uwe Mogadishu unapanda cheo, uwe Marekani unapanda cheo, uwe Canada unapanda cheo. Na Mungu anazidi kukupa kwa kutoa tu $100, dola 100, $100, dola 100. Hii dola 100 mchele utakaonunua ni gunia moja, abebi mtu mmoja. Gunia moja wanaweza wakachukua watu wengi tu kwa kilo 5 5 na zaidi. Tuwape watu sadaka inayostahili, sio tuwape kilo mbili mbili, sio kilo moja moja, kilo 5. Mtu akipewa kilo 5 anajua atajikidhia mahitaji yake yaendaje. Hizi ndo thawabu nzuri na ndo kheri nzuri za waja wa Allah ambao wanaotaka thawabu katika maisha yao. Maisha ya dunia ni ya kupita, maisha ya dunia ni hadithi. Walipita mabilionea na wameacha pesa zao, wamepita matilionea na wameacha pesa zao. Bilionea Subhash Patel alikuwepo hapa, mmemwona amezikwa tena amechomwa moto. Bilionea Reginald Mengi alikuwepo hapa na watu mnamjua, amefariki. Mabilionea wale nani wale, Ali yule amefariki. Wangapi ambao mnawajua na wameacha pesa, familia ndo zinachukua pesa, uondoki nazo. Lakini utakapoishi vizuri katika ulimwengu na katika idadi ya watu watakaotoa, ni lazima waombewe dua. Sio wewe uje ushiriki dua tu, kutoa utoi hata siku moja. Wewe ukitoa kazi yako kukimbilia shilingi 100, lakini kwenye kuonga ni nambari moja wa kuonga vizuri tu, unaenda kuonga 10,000, 20,000, 30,000, ila ukija kutoa kwetu unakimbilia shilingi 100, 1,000. Hizo 100 zako, 1,000 zako utapewa vile vile kwa kadri unavyotoa. Haiwezekani anayetoa dola 100, 200 akawa sawa na wewe unaitoa 100 alafu unayo, atakuwa sawa na anayetoa 100 asiyekuwa nayo. Lakini sio wewe unayo alafu bakhili uwe sawa na mtu anayetoa 100, huwezi kuwa sawa. Mungu mwenyewe kashasema. Tena anauliza swali, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Kipimo hiki Mungu anauliza, hivi wanalingana wanaojua na wanalingana wasiojua? Wanaojua wanabaki kuwa juu, wasiojua wanabaki kuwa chini. Wanaofanya kheri wanabaki kuwa juu, wasiofanya kheri wanabaki kuwa chini. Kuipata pepo ya Mungu pasipo kushindana. Mwenyewe kashasema wa fi dhalika faliyatana fasil mutanafisun, katika kuipata pepo washindane wenye kushindana. Waarabu wakasema man jitahada wajada, mwenye kujitahidi atapata. Huo ndio usemi wa Kiarabu. Haiwezekani wewe ujitahidi kazi yako unataka wewe kuomba tu kazi kufanya utaki kwamba utapata. Haiwezekani. Jitahidi walau kwa kidogo utapata. Hicho hicho kidogo kinachokutuma utapata, hata kama utauza bagia. Unaweza ukaenda mwenyewe ukaangalia mchele wa shilingi 2000 kilo moja labda 2000. Aya shekhe, mimi nitatoa kilo takribani labda shilingi 10,000. 10,000 maana yake wanapata hapo labda kilo 2. Maana wewe tayari umewapa walemavu na kipofu mmoja, umewapa kilo 2, mlemavu na kipofu mmoja. Ndiyo maono yanatuambia kwamba tuwasaidie walemavu na kipofu. Ofisi yetu inatuambia hivyo. Kuwasaidia wako wengi, lakini tumeamua tutafute vipofu 100 na walemavu wasioweza mikono, yani hawana maungo, na wapo tayari, connection yao ipo, watakuja hapo watajazana, na tutaipanga siku maalum ya kuwakabidhi hilo tukio likikamilika. Lakini ukiwa bakhili, wewe baki na ubakhili wako. Hiyo nimekupeni tu taarifa, watu wa ndani ya dua hapa, kawaambizeni ndugu zenu, kawaambizeni marafiki zenu, na hizi dua pia zinawalinda hata katika vyeo vyenu humo mnalindwa. Mawaziri nyinyi, wabunge, mnagombea urais, mnagombea mambo mengi katika manchi yenu duniani. Toeni sana sadaka, fanyeni sana ibada. Wanaotoa sadaka Mwenyezi Mungu anawalinda sana. Hata kama ukitaka wewe kutumbuliwa, Mungu anakulinda, huwezi kutumbuliwa kwa sababu ya sadaka. Wale wanaokutegemea nyuma yako ni wengi, kwa sababu wewe ukitumbuliwa wale wanaweza wakafa njaa. Maisha ni kutegemeana, hakuna mtu maisha ya kwake peke yake. Lazima umfuate Sharifu akupe kidogo, na wewe ukitoka mwingine naye unampa kidogo. Kile unachokipata kidogo kidogo ndo maisha yanaenda hivyo. Unachonipa mimi leo kile kile nacho napeleka kwa mwingine, na yule mwingine naye anapeleka kwa mwingine. Ndo mfumo wa riziki huko hivyo. Tunataka mchele magunia 10, na kila gunia moja ni 100,000 na shilingi 80,000. Kwa hivyo 100,000 na shilingi 80,000, piga mara 10. Ukipiga mara 10 maana yake utapata hesabu katika hela ambayo tunayohitaji.
Saa nyingine hapo kipiga hesabu ni kwenye milioni 2 tu au 3. Mtu mmoja anaweza akasema mimi natoa 500,000, lakini kwa imani maisha yenyewe ni magumu. Mtu mmoja anaweza akasema mimi natoa 100,000. Kwa hivyo tunaanza kuorodhesha wale ambao watakaohitaji kuchangia, sio leo ili nimewaeleza mjipange. Watu washachangia magunia mawili. Maana yake wewe namba zangu za simu utachukua, za Voda, za Tigo, nipigie niambie. Na kama unaenda kununua mwenyewe tutakupa kijana uende ukanunue naye, usije ukatuletea chenga hapa tukapata aibu. Mtu anaweza akaleta gunia kumbe ndani limejaa chenga tupu. Sasa tunamuita mlemavu na kipofu, tunampa mchele alafu chenga. Mwanzo mwisho akiwa anakula anajisonya tu. Yaani sadaka yenyewe ndio hii. Sasa inakuwa dhambi ile. Maana mwanzo mwisho anasonya tu kwa sababu umeenda kuleta chenga. Tunajua mgunia umejaa mchele mzuri, kumbe umetuwekea chenga. Tuseme la ilaha illallah. 5 6 7 8 9 10. Sheikh Sauzi, 200,000 huyu bwana amechangia kwa ajili ya gunia. Hili ni gunia moja. Katibu njoo bwana wangu, hili ni gunia moja hili la mchele. 200,000. Kwa katika magunia mawili tuna matatu. Bado magunia mangapi? Magunia tunataka 10. Na huyu bwana atasubiri leo afanyiwe dua maalumu. 200,000 ametoa katika kipindi hiki kigumu kwa ajili ya kuchangia mchele. Hiki kipande ukiweke magunia 10 yanaenda kwa walemavu. Chukua namba zake za simu na jina lake na eneo analotoka analokaa. 200,000 hapa shika, utaiorodhesha katika daftari maalum. Nia na madhumuni tupate magunia 10 ya mchele. Muona bwana, utamuona huyu bwana kijana hapo ndo ametoa. Ni kijana mdogo tu, hebu muonyesheni watu wamuone kwa imani na upendo. Hela hii angeweza kwenda kuhonga, lakini ameamua kutoa 200,000 kwa sababu ya mapenzi. Maneno machache tu, 200,000 kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu kawafikiria wale vilema, walemavu, kawafikiria wale vipofu. Wewe weka moyoni, sema kama mwenzangu katoa 200,000, mimi nitatoa laki, mimi nitatoa milioni, mimi nitatoa 50,000. Usikimbilie kila siku wewe sadaka, wewe ukitaka kutoa wewe kazi yako kutoa 1,500. Wewe utabaki 1,100 na 500 500 maisha yako. Jikusuru, jipige. Ukijipiga maisha yako yatakuwa makubwa sana. Kwa sababu 200,000 angeweza kutoa kwa watoto wake na familia yake ingeenda vizuri. Watu toeni ahadi hapa, mnaweza kutoa ahadi, njoeni mtoe ahadi, mniambie Sharifu, mimi nitatoa kiasi fulani. Uingie katika mfumo wa dua moyoni mwako. Ndio bwana.
Mimi nitajitolea sababu naenda kuhangaika.
Utatoa ngapi?
Nitatoa 200,000.
Aya, takbir. Wewe unaitwa nani?
Selemani Hussein Kilinda.
Selemani Hussein Msauzi.
Kilinda.
Njoo andike na jina la bwana Kilinda. Tena bwana kaanza tiba hata kuniona hajaniona. Amesema atatoa 200,000 na yeye huyo hapo gunia la pili 200,000, muandike huyo. Tayari tuna walemavu wangapi wameshapata hapo? 200,000. Ndio bwana.
Jabiri Amiri, nitatoa 200,000.
Jabiri Amiri. Njoo Msauzi wote andika hawa na majina yao. Jabiri Amiri atatoa 200,000. Tuna 400,000 tayari hiyo. Allah wazidishie na nyinyi wote mtasubiri leo mtakuwa na dua maalum. Yule bwana akasema atatoa. Kina mama bado huko sijasikia. Simama njoo nikuone, toa ahadi yako. Tayari hapa leo tumeshapata magunia matatu. Na hawa wote ni watu wa kweli. Andika majina yao na namba zao za simu hao. Wote wa kweli hao. Hamna hata mmoja muongo. Sisi wenyewe tu tukisema hapa magunia tunaoleta wale walemavu na vipofu mkiwaona mtawaonea huruma na mtalia nyinyi. Na kwa dua watatuombea wao ili sisi mambo yetu yafanikiwe na yafunguke. Mimi nakupeni nia njema za makafara ya nyinyi kufungukiwa. Makafara wala hayahitaji kwenda kuroga, kwenda kupiga matunguli, kwenda kupiga manjia panda, wala hayahitaji makafara haya. Ndio Shemwenda.
200,000.
Shemwenda 200,000, andika hapo Shemwenda 200,000. 200,000, andika na namba zao ya simu. Tuna magunia 1, 2, 3, 4, tuna magunia 4 tayari. Tuna magunia 4. Wakati huo tayari dada yangu Shaista amesema ataleta magunia 2. Tuna magunia 4. Wewe ahidi, kina mama sijaona hata mmoja ahidi. Kile ambacho unaona hichi mimi nina uwezo nacho, kiahidi, andika na namba zao za simu ili zoezi, kwa sababu huu mwezi wa ngapi tumesema tunakusanya zoezi hili kwa siku 20. Baada ya hapo tunawaita wale wanakuja hapa siku ya Jumapili, na tutakuwa tuna ugeni mkubwa tu, tunaweza tukamuita hata shekhe wetu wa mkoa akawakabidhi wale. Na nyinyi ambao mmetoa sadaka hii mnaingia katika sehemu ya kutolewa sadaka na dua. Tuseme amin.
Sheikh Sharif Majini.